Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkam albayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، بل أنا هاهنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukitoa katika moyo wangu na kiingie katika nyoyo zenu kile ambacho leo nataka kukizungumza kwa kifupi bila kwenda mbali. Nataka kuzungumzia afya ya uzazi kwa pande zote mbili, kiumeni na kikeni, lakini pia tuzungumzie amradhu laqima lirijali walinisa, matatizo ya ugumba kwa wanaume na wanawake. Ndoa ina miti ya matunda nayo hupandwa, na miti ya matunda ni kupata kizazi. Na pale mtu ambapo hakupata kuitwa mama, hakupata kuitwa baba, ili mara nyingine linatia unyonge katika familia hiyo. Na ndio maana peponi kesho insha Allah tutakuwa na watoto bila kuzaa. Jambo hili ni jaribio kubwa. Hata mitume walivyotingishwa na jaribio hili walionekana kusawijika, kuumizwa na tukio kama hili. Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alijaribiwa na mtihani mkubwa kama huu. Lakini pia Nabii Allah Zakaria pia alipewa mtihani wa sura hiyo. Lakini si wao tu, hata Nabii Allah Muhammadun alayhi salatu wassalam alipewa mtihani kwa sababu alikuwa akiwapata hawadumu, wanakufa. Na hata anaondoka katika ulimwengu huu alifiliwa na watoto wake wote kasoro mmoja tu, na huyu ni Sayyida Fatima Zahra radhiyallahu ta'ala anha, na yeye aliishi miezi 6 baada ya kifo cha baba yake mpenzi. Alimpata mtoto anayeitwa Abdullah, mata saghira, alikufa kichanga. Akampata mtoto anaitwa Qasim, asha sanatain, aliishi miaka 2 akafa. Akampata mtoto anaitwa Ibrahim, asha 70 yauma, aliishi siku 70, naye akatangulia mbele ya haki. Kwa tukio hilo mwenye kumtukana akamtukana akimuita Abtar. Ndio ile sura iliyokuja, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe Muhammad tumekupa kheri nyingi bure bure. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na ufanye vichinjo.
Inna shani'aka huwal abtar, anayekukubughudhi wewe hukatikiwa na kheri zote. Manake mtu asopata watoto wa kiume Waarabu humuita abtar. Kwa hiyo anayekuita wewe ni abtar, yeye ndo anastahiki zaidi neno hilo kukatikiwa na kheri zote. Sasa leo tunataka tujue mgumba ni nani, lakini pia tunataka tujue pia sambamba na hilo na tasa ni nani, na ugumba upi unaweza ukapata tiba. Naomba turejee kwanza maandiko katika Suratu Shura. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, lillahi mulku samawati wal ardi, ni yake mamlaka Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili yake ufalme, umiliki mbinguni na ardhini. Ina maana kila kitu yeye ndo mmiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhituna bishai'in min ilmihi, kila kitu amekizunguka kwa taaluma zake, hakuna kinamghibu. Wa ahata bikulli shay'in ilma wala yaudhuhu hifdhuhuma, wala havimshindi hata kuvilinda, wala haviwezi kumdhuru Mwenyezi Mungu viumbe. Kwa hiyo ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yashau, anaumba anayoyataka. Yahbu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukura, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Na hii bado inaendelea mpaka kiyama. Haka hapa ni fi'lu mudhar, ni fi'lun yufidu istimrar, linaendelea ili tukio Anataka na ataendelea kutaka. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawamiksia au anawachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Kuna mtu anazaa wanawake watupu na kuna mtu anazaa watoto wa kiume watupu, na mwingine akizaa leo mwanaume kesho mwanamke. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na humjalia amtakaye, humkadiria utasa. Utasa ni wa mwanamke, ugumba ni wa mwanaume. Alhasiri, humnyima kizazi, humjalia kumfanyia mgumba anayemtaka. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi katika kuumba uko Alafu qadirun, ana uwezo katika hayo maamuzi aliyoyaamua. Sheikh Jalaluddin anasema hivi, innahu alimun bima yakhluqu, ni mjuzi katika yale ambayo anaumba. Qadirun ala ma yashau, lakini pia ana uwezo katika yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo itatuwekea muhadhara wetu huu. Aya ya pili ipo katika Suratul Insan, pia waweza ukaita Suratul Dahar. Allah anasema inna khalaqnal insana min nutfa, hakika sisi, taadhimu nafs, jambo likiwa kubwa inaingia hizi taadhimu nafs. Hakika sisi tumemuumba mtu kutokamana na tone la manii au la maji amshajin, lenye kuchanganywa. Tone lenyewe ni zito jeupe, linachanganywa na tone la njano jepesi. Tone lenyewe linatoka katika mgongo wa mwanaume na tone lenyewe linakutana na maji yanayotoka kifuani katika uterus ya mwanamke. Na betalihi, ili tupate kumpa huyu tunayemuumba, tunayemchanganya hapa, amri zetu na makatazo yetu, tupate kumpa majaribio katika amri zetu Kwamba atazitekeleza vipi na makatazo yetu kwamba atayaepuka vipi. Hapa ni amr na nahi. Na betalihi tumjaribu katika awamirillah, katika amri na makatazo. Faja'alnahu samian basira, ili aweze kuzihendo amri hizo, tukampa usikivu, tukampa na uoni. Tukampa usikivu, tukampa na uoni. Pointi yetu hapa ni kwamba sisi tumemuumba mwanadamu kwa tone. Aya zetu za mwisho zinasema hivi, kana kwamba zinasimanga, lakini ni kujisifu Mwenyezi Mungu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Hii jari ni ya maulizo hii. Lamul fi'l, je, alam, sawa, kama ile kule lam yalid, alam, sawa, lamul fi'l. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, hatukukuumbeni kutokamana na maji, tena maji yenyewe mahinun, madhalili. Si tumeumbwa na maji manyonge, madhalili. Maji ya uzazi yanaitwa maji, lakini kihakika si maji kama maji unayoyajua wewe, hayanyweki yale, na we mwenyewe huwezi kuyashika hapa mkononi ukatizama. Na kama so maji mahin madhalili, mwagie mwenzio mguuni tu uone kivumbi kitakachozuka hapo saa hiyo. Sasa unachafua bwana, una adabu wewe. Lakini hayo maji hayo ndo mimi na wewe Allah anatuzomea kutuambia, je, hamkuumbwa kwa maji madhalili? Na kujisikia kwetu, mtu anajiona smart sana, lakini uhakika ameumbwa na ihda sabilaini, moja kati ya njia mbili zenye kutoa haja. Kwa hiyo hili lituone kwamba sisi mbele ya bosi wetu, Mola wetu, si lolote si chochote. Hakuna kujisikia tamu. Yeye mwenyewe kaweka ubora ni katika uchaji Mungu tu, lakini wote sisi ni madhalili wa madhalili. Hatukukumbeni kutokamana na maji madhalili. Tena ikisoma aya hii itakisema bala, kweli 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 kabisa, kweli. Maana kuna baadhi ya aya zikisomwa suna yake uitikie. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallama hakupita kwenye aya yadhkuru rahma, inataja rehma za Mwenyezi Mungu, kana yasal, alikuwa akiomba hata kama ipo ndani ya sala, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, utamsikia Allahumma jalna minhum ya Rabb. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba, akijikinga. Allahumma la tajalna minhum ya Rabb, au a'adhana Allahu min dhalik, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya aya zikipita yatakiwa ukiri, yatakiwa ushukuru. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, alhamdulillah. Na aya zikitaja makomeo itakiwa uhuzunike, ulete hisia ya machozi. Zikitaja neema za Mwenyezi Mungu utabasamu. Wewe zinatajwa pepo umenuna, tabasamu. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Katika sura Tini hii aya ikisomwa itakiwa useme bala, kwa sababu kuna mambo hapa yametajwa: watini, wazaituni, waturi sinin, wa hadha albaladi lamin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu baada ya kueleza kwa pia miti hiyo, akaeleza sasa matendo mazuri na matendo mabaya pia vile vile. Sasa kwa hali hiyo itawezekana vipi? Afanaj'alul muslimina kalmujrimina, itakuwa ni sawa watu wenye kutenda kheri na watu wasiofanya kheri wawe ni sawa kwa Mungu? Kutakuwa kuna faida gani maana ya uhai? Maanake mtu aishi kwa matamanio, adhulumu wenzie, apige wenzie, Alafu kifika kwa Mungu sawaan kana, hakuna lolote. Kuna faida ya kuumbwa? Isipokuwa wewe umejipinda. Lilladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu ma'mun, wana ujira usiokatika. Kwa hiyo watu wamejipinda, alafu kuwe hakuna chochote, kuswali hakuna faida. Jibu lake, ukitenda vitendo vizuri faida ipo, ukitenda vibaya adhabu zipo. Kwa hiyo sasa hapo ndo Mungu anasema ikiwa ni hivyo, alaysa Allahu biahkamil hakimin, Mungu si ndo atakuwa na hukumu siku hiyo? Hapo anasema bala, kweli. Sasa hatukukumbeni nyinyi kutokamana na maji madhalili, maji manyonge, faja'alnahu fi qararin makini, tukayaweka pahala pa kutulizana, tukayaweka katika fuko la uzazi wa mama. Allah, faja'alnahu fi qararin makin. Sheikh Jalaluddin yasema hariz wa huwa rahmi, katika hizo uterus ndani huko, ila qadarin ma'lum, mpaka muda maalumu, wa huwa waqtul wilada, miezi 9 hiyo. Faqadarna, hilo sisi tumeliweza. Fa ni'mal qadirun, basi sisi ni wabora wa wenye kuweza. Hapa Mwenyezi Mungu pia hujisifu. Hizi aya hizi, huu ndo uzazi. Sasa nisikilizeni masikio nikuambieni, ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo ni tamko elekezi la kuonesha fadhila na ubora wa tiba za kiasilia pia na tiba za kisuna, hasa tiba ambazo tunazinasibisha na Uislamu. Lakini leo tunataka tuwasaidie watu ambao wako ndani ya ndoa. Mambo yote ni makadiri la, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ukiumwa usikae hivi hivi tu kwamba ndo hapa Mwenyezi Mungu keshasema anampa utasa anayemtaka, nitajitibiaje? Usiseme hivyo. Siku miongoni mwa siku kulizuka maradhi ya tauni ya kipindupindu. Amir al-Mu'minin Umar akawa ameshika njia, akauliza, vipi huko hakuna haya maradhi? Asema huko maradhi yameshamiri. Akasema basi tubadilisheni njia tusije tukaja kufikwa na maradhi. Mmoja akaambia Amir al-Mu'minin, tafarra min qudratillah, mnakimbia au unakimbiza jeshi, mnaikimbia kadari ya Mungu. Kama tushapangiwa tupatwe, si tutapatwa tu. Akasema nafarrat min qudratillahi ila qudratillah. Ni kweli tunaikimbia kadari ya maradhi, tunaifuata kadari ya siha njema. Hata huko kukimbia ni kadari ya Mwenyezi Mungu, usitupeleke kwenye majanga huko. Sena Jaafar bin Abdul Muttalib, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisikia huko pande za Roma kuna maradhi ya tauni, wao wasema tawakkalna ala Allah, wakaenda wakashikwa na maradhi, ikawa sababu akafa. Hata mtu mmoja, darweshi mmoja, kila siku aiba, apigwa kila siku. Sasa siku hiyo Umar kamkamata mwenyewe, akamwambia, hebu niletee bakora ya maana, nimtie bakora. Wewe hujapata bakora za Umar wewe, ndio maana waiba. Alivyoona zimekuja zile bakora za maana, zile 25 zile wanaziita milanzi ya maana, akajitetea kiimani, ambia Amir al-Mu'minin, hata usinipige mimi, Mwenyezi Mungu keshanikadiria niwe mwizi. Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Ili nijibu kwa wale watu wenye mawazo mabaya. Mtu mmoja alifumaniwa pahala tena na mke wa mtu, ambia shekhe, vipi? Ambia kadari ya Allah hii. We kadari ya Allah na mzigo wa mtu, hebu subiria hiyo kadari uione. Sasa wewe umeiba vipi? Ambia Amir al-Mu'minin, ni kadari, mimi hata usinipige. Akamwambia wallahi nitakupiga kwa sababu hata kukupiga hii yenyewe ni kadari. Lazima tuitekeleze kadari ngangari kwa ngangari, khairihi wa sharrihi. Kwa hiyo ni kweli Mwenyezi Mungu mambo mengi sana anayafanya, lakini pia mawazo yetu yanaendana na kadari za Mungu na makadirio ya Mwenyezi Mungu. Pia vile vile ataleta mtihani, lakini akaweka asalib au asbab adhihab almashakir, chanzo na sababu za kuondosha matatizo, Na walillahi alhamdu, ukiziendea hizi sababu ni sehemu ya takwa, na vile vile utaondokewa na mashakiri mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanakosa uzazi, lakini wakihangaika mara nyingine Mungu anawapa uzazi. Sasa leo tutoe fahamu juu ya uzazi. Kuna baadhi ya watu ni kweli wana huo ugumba, lakini kuna baadhi ya watu wengine hana utasa wala hana ugumba, na yuko na mkewe, wote wako sawa, lakini wanashangaa hawazai. Na mke maana katika jamii yetu, hebu shika hichi kilemba naona kinanichosha sasa. Katika jamii yetu hii, utakuta mke na mume wakioana, ukapita mwaka wa kwanza hakuna mtoto, minong'ono inaanza. Mwaka wa pili hakuna mtoto, lawama zote anatupiwa mwanamke kwamba bwana, huyo mke wako hazai. Yaani asilimia kubwa ya jamii inaona mwanamke ndo mwenye tatizo. Na hata wakienda hospitalini mwanaume huwa hapendi kwenda hospital. Nenda wewe ndo una matatizo. Sasa wewe unajuaje kwani tatizo na kwa upande mmoja tu? Wewe una tatizo. Hii sio sawa. Na mara nyingi watu wameaibika kwamba kamwacha mke wake kwa sababu alivyomnasibu ana matatizo, akaenda kuolewa sehemu nyingine akazaa. Kumbe matatizo ulikuwa nayo wewe bwana mkubwa. Hili ni tatizo wala halihitaji kuwa na hasira, ni tatizo la kukaa tu na kuwarejelea wataalamu na madaktari. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unamkuta mke hazai, anakwenda kupimwa hormone balance zinaonekana ziko vizuri. Anaenda kupimwa uvimbe katika kizazi, anaonekana yuko sawa. Wanachukua stage ya tatu, anapimwa mayai yake, mayai yanaonekana yako very good, lakini hapati uzazi. Anachukuliwa baba naye anaanza kupimwa kasi ya kusukuma spam, anakuta spam wake wanatoka kwa spidi, yani nuzulul manish inzal. Lakini pia anatizama uhai wa mayai yake, yanaonekana yako hai, hayajafa. Lakini pia anapimwa wingi wa spam, anaonekana ana mamilioni ya spams. Lakini problem iko wapi? Mbona yai halirutubiki? Mbona hapokei? Mwisho anashika hatua, tukapime damu. Kuna baadhi ya damu grupu O, grupu kadhaa. Hili grupu na grupu likikutana, unakuta yale maji ya baba yanakuwa makali, seli hai zake zinashambulia watoto, kwa hiyo watoto inakuwa zero. Inaonekana pia damu hazikatani. What's wrong with you? What matter with you? What's up with you? Mna matatizo gani? Hapa lazima iko sababu hapa, na hii sababu leo tutaiona hapa na tutaiweka sawa insha Allah. Hawa ambao wamepimwa hawana ila yoyote, nitamalizia mwishoni. Nije kwanza ila kwa upande wa mwanaume. Mwanaume ana vitu karibia sita vinaweza vikasababisha asizae. Al-awwal, kitu cha kwanza kabisa, ulaji. Ulaji unachangia sana mtu kuzaa. Yaani hivi tunavyokula vinasababisha mtu akazaa kwa afya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hizo wamekaa na sahaba zake katika kushare stori zao, watoto wanacheza kule mbali, mara mmoja akafumua kitenesi kikaja mpaka pale wamekaa watu wazima. Mara nyingine watoto wakuwa hawana adabu, kitenesi pale kidogo tu kimpige mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hichi kipira atakuja Kwa hiyo vyakula vinachangia sana mtu kuzaa. Ndio maana akasema atakayekuja kuchukua kipira hiki atakuwa mtoto wa haramu. Akaja mtoto wa bwana mmoja yuko pale, akauliza, vipi mwanangu, nimemzaa ndani ya ndoa, Ambia sikusema wa zinaa kwa sababu kitu cha umuhimu zaidi ni kwamba huyu mtoto wakati ulipita pahala ukaokota tunda la mtu ukala katika shamba lake likatengeneza spam, zikatoka gameti ume, akazaliwa mtoto. Kwa hiyo ulaji unachangia sana pia watu kuzaa. Mwanaume atakosa uzazi, jambo la mwanzo kabisa kukosa lishe ya sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu avile kama ndizi, kama supu ya pweza, kama parachichi, asali, komamanga, vitu kama hivi ndo vinavyosababisha afya ya uzazi kwa mwanaume. Kwa hiyo akikosa lishe bora anaweza akashindwa kurutubisha yai la mke wake. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, shindwa kuchupa, maji yake ya uzazi yakishindwa kuchupa. Sababu ya tatu, akiwa ana spam wachache, pia inaweza ikawa ni sababu ya shida kwake. Lakini pia kutokusimama kiungo cha uzazi, hii yote inaweza ikasababisha baba akashindwa vile vile kumzalisha mkewe. Afya ya uzazi kwa mwanamume ni kama ifuatavyo. Mwanamume ili kujiweka vizuri katika afya ya uzazi, kwanza kabisa kuna vitu tahadhari kwake. Apunguze vitu vitamu vitamu kwa sana na vyakula vya mafuta, na apunguze na uzito mwilini, kwa sababu anashindwa kuwa na ufanisi mzuri katika uzazi na hata katika nguvu zake za kiume. Lakini jambo la pili, awe na muda wa kutosha kulala isiyopungua masaa 7 au masaa 9, anywe isiyopungua lita 5 kwa maji za maji kwa siku. Lakini pia afanye mazoezi hata dakika 30 kwa siku. Lakini pia ale vyakula freshi, ajitibie matatizo ya moyo na matatizo ya vidonda vya tumbo na matatizo ya vidonda vya tumbo na matatizo ya sukari, awe anajifanyia matibabu hayo ili kuiweka vizuri afya yake. Lakini yale vyakula hivi ambavyo nimemwelekeza. Sambamba na hivi, pia akiwa na udhaifu afya yake ya uzazi, kuna baadhi ya dawa ambazo kwa mwanamume zinamsaidia sana na sitoona tabu kuzitaja. Kuna baadhi ya dawa ambazo ni dawa hizi za sunna hizi ambazo ni afya ya uzazi kwa mwanamume. Dawa hizi ni kama zinavyokuja katika jedwali talia, katika jedwali linalokuja. Nukta la awal, nukta ya kwanza au nambari 1, inatakiwa atumie habasoda, kwa sababu habasoda automatically inaongeza CD4 na power juu. Kwa hiyo kwa mwanamume itamsaidia, na habasoda inatibu maradhi baridi, hiyo inaingia katika maradhi baridi, kukosa nguvu, si katika maradhi moto. Hulinjani inatibu chesti. Chesti ya mwanaume ikiwa dhaifu pia ana shida katika jambo hilo. Pilipili manga pia inasababisha mzunguko wa spidi ya damu, pia atumie. Mdalasini kuondosha gesi tumboni na maumivu ya joints, ili awe na nashit na appetite katika tendo. Lakini iliki inaongeza akili na ufahamu na hisia na kupunguza kiwango cha hasira. Mchefu wa uchawi pia vile vile anaweza akadhoofishwa sababu ya majini mahaba, akapunguza ufanisi. Lakini pia atumie karafuu ambayo inatibu chesti na inaongeza kiwango cha joto mwilini. Lakini pia atumie ufuta ambao ufuta nao unasababisha pia kuongeza ufahamu. Lakini tangawizi ambayo inazidisha vitamini B complex itakayosababisha mishipa karibia 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Lakini asali ndani yake akitumia Itamsaidia hii asali kuongeza damu na kuwa mzuri katika tendo, na asali inatibu maradhi ya ugumba kwa wanaume. Kwa hiyo akiwa mgumba, kwa sababu ya asali itasaidia, pamoja na karanga ambayo inaleta afya ya moyo na mafuta muhimu ya omega, pamoja na mbegu za maboga hizi ambazo zinaleta ladha katika tendo na kuleta hata maziwa kwa kina mama, lakini pia na kuzuia matatizo ya mkojo, pamoja na labanul ibil, maziwa ya kamel ya ngamia. Maziwa ya ngamia haya ni maziwa muhimu sana ambayo kwa mwanaume yanamsaidia kuwa na furaha katika tendo. Dawa hiyo niloielezea ambayo inamfaa mwanaume imechanganywa ikaitwa Dhoful Jinsia Lirijali Liamradhu Laqima Lahu. Hii ni kwa ajili ya udhaifu, huimarisha misuli ya ume, huongeza hamu ya tendo, hutibu mgongo na kiuno, hutibu ngiri na chango, husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi lehemu au homoni. Kwa hiyo mwanaume, hii ni sifa ya ni afya ya uzazi ya kwanza kwake. Na afya ya uzazi ya pili kwake ni dawa inaitwa Maulidatun. Dawa inaitwa Maulida kwa mwanamume ni dawa hii hapa ambayo kazi ya Maulida ni kama ifuatavyo. Maulidatun ni dawa mujarrab sana ambayo imechanganywa na inarekebisha homoni. Kwanza ina mmea unaitwa mpingi pamoja na hiyo jinja tangawizi na mdalasini na habasoda na kitu muhimu kinaitwa kusti. Ni mchanganyiko wa dawa hizi zote ambazo zimemea ndani yake, ambayo dawa hii husafisha mkojo na kuzalisha homoni kwa wingi, hurutubisha mayai, hutibu ngiri na chango, huongeza kasi ya kuchupa maji ya uzazi. Dawa hii ya mwanzo, mume analamba kijiko cha chai, kijiko cha chakula kutwa mara tatu. Lakini hii nayo kijiko cha chakula anakoroga vile vile kwenye maji kutwa mara tatu. Hizi kwa sababu ya mwanaume ni dawa zinasaidia mno. Lakini kuna dawa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arbaa. Hii ni dawa kiboko sana. Hii nayo ni afya ya uzazi kwa mwanaume ambaye hana furaha, hawezi kutenda tendo. Lakini mbali ya kutokutenda tendo, pia vivyo hivyo mwanaume huyu ni mgumba, hawezi kumzalisha mkewe. Dawa yake hii Mathna wa Thulatha wa Arbaa ni dawa ambayo na dawa kadha wa kadhaa. Tunaomba tumtajie dawa zake hizi. Ni dawa imewekewa mmea wa mkunju, mjafari, mkunde, msigi, shairi pamoja na zaituni. Ni dawa mujarrab sana sana, inamfaa mwanababa. Hurefusha pia na kunenepesha maumbile yake, huzalisha pia homoni kwa wingi, huimarisha misuli, huhamasisha kurudia tendo, hutibu na hayo matatizo ya ugumba. Dawa hizi tatu hizi ni dawa za asli na zingine ni dawa za sunna. Hii ni afya ya uzazi kwa baba. Mwanamke anashindwa kujifungua kwanza kwa kukosa kalenda zake. Anapokosa periodi, anapokosa hedhi yake, mwanamke ni vigumu kujifungua. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mwanamke hukosa kujifungua kwa tatizo la hormone balance. Lakini pia hukosa kujifungua pia akiwa na mauvimbe kwenye kizazi. Lakini pia anakosa kujifungua mwanamama pale ambapo mayai yake hayarutubiki, yana shida mayai yake, anaweza akakosa kujifungua mwanamke. Lakini pia mwanamke anaweza kukosa kujifungua kwa sababu ameingiwa na majini machafu, majini mahaba. Akiingiwa na majini mahaba inakuwa ni shida kwake. Kwa afya ya uzazi wa mwanamke ameandaliwa dawa hii ambayo inafanya kazi mara mbili. Inafanya kazi kama ni maradhi ya giza, Na inafanya kazi kama ni maradhi ya wazi ya kawaida, ambayo inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Ni mchanganyiko wa dawa zisizopungua 10 ikiwemo mninga. Mninga ni mti mzuri ambao yule aliokosa periodi muda mchache anapata periodi, ikiwemo mdalasini pamoja na mremela mwegea, ni tiba kubwa sana hata ya vidonda vya tumbo, na haba soda ambayo Mtume swalla sallam ameelezea ni tiba ya maradhi yote, na tangawizi na msaka uchawi kwa ajili ya ishu ya mashetani, kivumbasi, mkunde, mkanda chuma pamoja na mkunazi pamoja na alititi. Hii ni dawa nzuri afya ya uzazi ya mwanamke. Lakini afya ya uzazi ya mwanamke pia inafuatana na dawa Maulida, ambayo hii Maulida pia kwa baba tumeikuta. Kwa hiyo hii inaingiliana negativu na positivu. Lakini dawa nyingine ambayo ni muhimu sana ni dawa inaitwa Anjabat. Maanake Anjabat hiyo ni past tense ya Kiarabu kwamba ameshajifungua. Ameshajifungua. Dawa hii no tena mno kwa afya ya uzazi ya wanawake wengi ambao wamekosa uzazi. Dawa hii ndani yake ina mchanganyiko wa dawa kadha wa kadhaa. Dawa hii imewekwa mti muhimu, sorry, unaitwa mzalia nyuma mti huo, lakini pia ubani zuhura, lakini pia mwingajini, sawa. Hii ni kwa ajili ya kuporomosha. Wacha nikupe jina halisi ya dawa hii. Dawa hii ya uzazi kwa haraka haraka, nione kama nitaweza kuiona nikakutajia ndugu yangu mwenye kuandika naye aandike, iwe ni sadaka yetu. Nafikiri pia mtanipa udhuru kwa haraka haraka nashindwa kuiona hii. Kwa haraka haraka nashindwa kuiona, sije nikakutajia kwa makosa. Ila turidhike tu kwamba Anjabat ni dawa nzuri ya uzazi, hurekebisha mfumo wa hedhi, kupevusha mayai, huzuia mimba isiporomoke na kuharibika, huongeza hisia na lehemu kwa mwanamke, na huilinda mimba hadi ikomae miezi 9 biidhnillahi alkarim. Tambihi yangu chache. Wale watu wenye matatizo ya uzazi kwa sababu kadha wa kadhaa, basi ni jukumu lao kujitibia kwa dawa na inshallah watapoa. Lakini wale watu ambao hawana matatizo na wametumia dawa na bado hawajapoa, naomba niwaelekeze njia moja tu katika njia ambazo zimetajwa hapa ndani ya. Nataka nitaje njia nyingi, lakini naona sasa tayari hata nami nishaanza kuchoka kutokana na darasa hii. Allah asema, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin, tumekumbeni kutokamana na maji madhalili, fajalnahu fi qararin makin, tukayaweka maji hayo katika chombo cha umakini cha kutulizana kabisa. Kuna baadhi ya watu anadai mke wake hazai, anamwacha, lakini akienda kwengine azaa, naye akiwa mwingine azaa. Inakuwaje? Au utamkuta mtu anamwongezea mkewe mke wa pili kwa sababu hazai, lakini akishaongeza mke wa pili unakuta yule wa kwanza anashika mimba na huyu mpya anashika mimba, na mwisho anabakia kusema ni baraka ya ukewenza. Hapa kuna baadhi ya mambo tuyaelewe. Haya mambo yapo kama ifuatavyo. Hii karari makini itatusaidia na imesaidia watu wengi mno. Kuna baadhi ya wanawake vizazi vyao viko karibu na havistahimili shurba ya kustareheka katika jambo hilo, na hii inatokamana na maumbile ya mtu. Lakini kuna baadhi ya wanawake zile shingo zao za kizazi ziko mbali, ziko mbali, na haimaanishi mtu akiwa kizazi chake kiko mbali kwamba pengine ni mwasherati sana, anajua sana wanaume. La, inawezekana akawa mama ambaye keshaza mara 10 lakini kizazi chake kiko karibu, na binti ambaye ni mwari kizazi chake weye mpaka ukifikie kazi unayo. Haya lazima yazingatiwe. Ndio maana Wallahi kuna haja na kuna hamu kuwapata wanawake wari. Sasa ukimpata mwanamke mwari hutomtuhumu. Waweza ukampata mwanamke mwari lakini unakuta kizazi chake kiko mbali, huwezi kumtuhumu. Lakini ukimpata si mwari akiwa na hali hiyo, wamdhania mabaya kwamba inawezekana huyu alikuwa mwasherati sana, huyu hata sifiki mbali huko, inawezekana alikuwa akibadilisha kina baba wa maumbile mbali mbali, kumbe wala hata si hivyo, wala si hivyo. Na hata akiwa na kizazi cha karibu akishindwa kustahamilia, akiambia ana ajidu alama, nasikia kero, napata maumivu, wewe bado utamtuhumu vibaya, utaambia unajifanyisha mwizi wewe, ulikuwa mwasherati. Kwa hiyo inaonekana kujitunza ni kitu muhimu sana. Tuwe na tabia ya kujitunza usichana wetu. Usichana ni kitu muhimu sana. Usichana ni kitu muhimu, tujitunze, tujitunze. Hii ni heshima kubwa sana. Waweza ukaolewa ukakutwa una ila, una matatizo na mwanamume hata asikupende. Mathalan akakukuta hauko sawa, na hii ni darsa nitaitoa inshallah. Lakini akakukuta pengine una harufu inatokea kibinadamu, mida mkakukuta mwari atastahamilia, atasema hapana, huyu mgonjwa atakutibia. Lakini akakukuta ndo kushakuwa mtu mkubwa wewe, yeye atasema huyu ni mzinzi, kazunguka mpaka kashaleta maradhi. Kumbe una tatizo la PID, utatukanika. Usichana ni heshima ya mwanamke, jitunze binti. Inasikitisha mabinti wadogo wanashindwa kujitunza. Tamaa gani hii? Jitunzeni. Naomba isichukue mada, nitairudia sasa tena, nitairudia pengine baada ya kikao hichi. Sasa kutokamana na hali hii, kuna baadhi ya watu, mwanamke akimaliza mzunguko wake wa uzazi, zile siku 10 baada ya kumaliza ni siku za kupokea sasa neema ya ujauzito. Japokuwa mwingine kwa rehema za Mungu anaweza akawa akikaribia siku 10 ndo neema ya ujauzito, lakini tuchukue ili kundi la wengi, mtu akimaliza periodi au zile siku ambazo mwanamama huhisi kifua chake chajaa na huhisi kuwa karibu na mwanaume, hizi ni siku za kuhitaji kurutubishwa yai lake. Tunasema ni siku za hatari, tuzipe siku 10. Mara mbili ni mara moja tu. Baba huyo akitupa sperms, gameti ume ambao umbile lake basi tulishasoma mashuleni humo, maumbile yake mshasoma vile alivyo. Akitoka sperm mmoja au wawili, wanatoka mamilioni, lakini atabahatika kuingia mmoja. Akiingia mmoja, basi ile yai linafunga na hugeuka, tayari huyu ni mjamzito. Sasa sio kila siku ni siku za mimba, eh? Kuna siku za kushika mimba. Hizi siku za kushika mimba, kuna baadhi ya wanawake wale ambao huyu hapa ukifanya maskhara naye tu tayari kesha ashika, hata ufanye nini haiharibiki, umpe usumbufu wote haiharibiki, so kizazi kiko mbali. Lakini kuna wale ambao kizazi kiko karibu, hata ukisafiri safari zile tayari hukamata chini ya tumbo lake kwamba kuna maumivu yanapatikana. Huyu sasa ndo inakuwa ni ishu kushika mimba, lakini anashika. Ina maana sasa unajikuta siku ya kwanza ya kushika mimba unamtumia spam, wanaingia pale, kishashika mimba. Kesho unakuja tena kwenda safari hiyo. Sasa kwa sababu kizazi chake kina uoga, kipo karibu, fi karari makini, pahala pa utulivu, huu utulivu, huu makinifu haupatikani, kinapata shurba, unakuta ile ya yesterday iliyowekwa inavunjwa, unaweka mpya. Kesho kutwa unavunja tena unaweka mpya, mpaka inakuja siku ya 10. Siku ya 10 bado ni siku ya kushika, unakuta unaweka neema hiyo, panafunga, unaondoka. Siku ya 11 unakuja unavunja tena, ukivunja unavunja ile ya 10, Alafu ukiweka ile siku ya 11 sio siku ya kushika, lilishageuka yai, unamkuta mtu anaruka hapati ujauzito. Ndio maana pale unaposhangaa mtu baada ya kumwolea mke mwingine kashika mimba, kwamba hichi kitendo cha kumpata weye, ukawa labda siku ya kwanza umempata ukaweka, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hukutani naye tena bibie huyu, upo zamu, inakomaa ile, inashika ile. Angalau siku ya tano ya sita ukija unakuta hata ukileta matata tayari kidogo ina ukomavu, hapo ndo unamkuta mtu anashika. Na ndio maana unakuta mwanamke mzinzi anakuwa mwepesi kushika mimba mara nyingine kuliko alokuwa ndani ya ndoa, kwa sababu mwanamke mzinzi atakuwa siku za hatari, atatoka na huyo mtu wake, akifika wakajikuta tayari washapeana mimba, kesho akaambiwa tuje tena, anazungusha, kesho kutwa anazungusha, mpaka atake kupigwa kukula hela za watu ndo anakubali kwenda. Sasa unakuta kuna masiku tele, wiki nzima hajapatwa, tayari lile jambo lilishashika. Lakini huyo huyo anakuwa mzito kushika mimba, na kuna baadhi ya watu sema wanane huu sijapata mwingine, sijui tuna tatizo gani? Hamna tatizo, tatizo ni hicho kizazi hakina mapumziko. Sasa hapa kwa wale watu ambao nazungumzia ni wako sahihi, mwanamke anapata period yake vizuri sana na mwanaume anapata sperm wake vizuri sana, lakini hawapati riziki hii ya mtoto. Sasa tunataka tuwafundishe mambo yafuatayo. Jambo la kuwakumbusha na jambo la kuwafundisha jambo hili adhimu ni kama ifuatavyo. Baba, mtumie ahli yako upendavyo. Mama, na wewe ahli yako pia usiwe na kimeme naye. Kwa kuwa zile siku za kushika jambo hili ni kufundisheni kitu muhimu, na ninavyokuambia sisemi tu, isipokuwa kuna baadhi ya watu hata nami nimewafanyia matibabu na washafanya vipimo, hawako na shida, lakini baada ya matibabu haya bado vile vile hawafui dafu. Sasa nawaambia enjoeni, kuandikieni taratibu kidogo ya jimai, taratibu kidogo ya usingizi, mara wanafanikiwa na ni wengi zaidi, kwamba utatumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hii siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umehakikisha kwamba huyu keshashika, hembu muache, mpe nafasi siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akomae. Siku ya saba na nane na tisa, hizi ni siku muhimu, muendee kwa kuweka. Siku zinazofuatia 10, 11, hizi hatukuambii usiwe naye karibu, ni haki yako, lakini ukienda hembu angalau kwa hali ya mbali mbali. Nikisema mbali mbali utakuwa unanifahamu. Usiwe na vurugu sana kwenda mbali, unaweza ukaharibu, kwa sababu huyu anauoga. Mwingine akishaza mara moja kile kizazi kinakuwa madhubuti, sasa hana neno, fanya unavyotaka wewe, utajua mwenyewe, atakuwa atashika tu. Lakini sasa kwa huyu ambaye hashiki, mnajikuta kama nyie matasa wagumba, kumbe hamna ishu hiyo. Ili la kwanza. La pili, mbali ya kumwendea kwa utaratibu, asiwe papo hapo akaanza kunywa maji, hasa maji baridi. Haya maji baridi pia, ile karari makini, umakinifu wa kizazi unapungua. Maji baridi au kuyaoga maji baridi, inatakiwa mtu kama huyu arelax. Lakini mwingine hapo hapo anabeba vitu vizito, anarudisha sasa kitanda sehemu yake, anabeba yeye. Huyu ni vigumu sana kushika, anabeba mandoo. Huyu awe kipindi hichi kama malkia. Akimaliza mbio usiende popote, tulizana. Tena kuna hekima zilisemwa na kuna baadhi ya watu niliwaelekeza kwamba akishamaliza hapo embo alale kubavuni kwake hapo. Hii ni dhana kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akampa tunda la mtoto wa kiume, na akilala vile vile alivyokuwa anaweza akapata mtoto wa kike, na kwa Mungu yote hayashindikani. Lakini vile vile aya zetu, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au atamchanganyia mtu watoto wa kike Na wa kiume, na kadari ya Mungu ipo pamoja na hisia zetu sisi. Kupitia mfumo huu watu wautumie, inshallah matatizo haya yataisha, watapata watoto na mapenzi yao yatanawarika. Zaidi ya hapo, bado ipo haja kupeana elimu na taaluma. Ni kome hapo kwa kukuambia ni vizuri pia kubusti hata mtu ambaye hana matatizo. Upande wa mama hizi dawa akazitumia pia zinaongeza hamu kwa upande wake, zinampa na sheet na hisia, na upande wa baba pia zinamsababisha kustareheka zaidi. Kwa hiyo ni dawa ambazo unaweza ukazitumia bila ya tatizo, lakini pia kwa afya ya uzazi ni muhimu kuzitumia wale ambao uzazi wao tayari ushakuwa una shida. Uzazi bado ni mlango mpana sana, lakini leo tukome hapa insha Allahu khairi. Allahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.